Na wafuasi wengi kushinda mwanamuziki yeyote hapa Malindi.
Mhm.
Mtu ajitokeze aseme sijaona mwanamuziki ama muimbaji hapa Malindi anafanya kazi kunishinda mimi.
Mhm. Mhm.
Sijaona mwanamuziki anayeperform shughuli nyingi kunishinda mimi. Mimi sina kura, lakini nina watu 2000 wana kura ambao ni masapoto wangu mimi.
Lakini ambao ni wafuasi wako. Aha.
Sasa leo wewe unaambia mimi sina kura nisiingie kwa hiyo competition.
Aha.
Mimi niende kwa show moja niseme jamaa wameninyima wale kuingia kwa sababu ya kitu fulani. Hao masapoti wangu utawapata?
Tusiende na
Maria Salome, hiyo issue ikaeni chini muiangalie. Mimi sijawahi piga kura, lakini nafanya siasa na nina mashabiki wengi na masapota wengi. Mimi nilipanda boat from kwetu huko Kizingitini, kama watu kama unapajua Kizingitini, Pate Island mwisho, saa 12 asubuhi nikaingia hapa Malindi saa 6 siku ya pili mchana.
Mhm. Kizingitini mpaka hapa Malindi hapa. Yaani
Lazizi lazizi he hae, hali yangu haijua, meniacha kitandani hae, na homa naugua. Ah.
no.
Kulikuwa na sister du fulani kule
Mhm.
na mind, lakini bado ni beste,
Mhm. Okay.
sawa?
Mhm.
Yaani mimi na mind lakini bado ni beste.
Ni beshte.
Sasa yeye ajua kiubeste, lakini mimi kiupande mwingine na feel yani.
Mhm. Lakini wewe ushamaindi. Sana kwenye toleo jipya la Fresh Podcast. Kumbuka hii ni Fresh Podcast, ni episode nyingine safi sana, na kama kawaida kila siku tunakuja hapa ili kukuletea mambo mengi sana, mambo ambayo of course lazima sisi kama jamii, mambo ambayo yanasaidia, yana affect, mambo ambayo jamii lazima isikie, mambo na utamaduni, mambo na muziki, mambo na biashara, mambo na elimu na vitu vingi sana ambavyo lazima tuvizungumzie hapa ndani ya Fresh Podcast. Na leo tunapata nafasi nyingine safi sana, tumepata nafasi murwa sana kupiga ama kuongea ama kuzungumza kuhusiana na safari na muziki na biashara na moja kati ya mfalme wa taarab. Mfalme wa taarab. Mimi naweza muita mfalme wa taarab, lakini yeye sijui atakuwa anajiita vipi, lakini mimi namuita mfalme wa taarab kwa sababu moja, ni mtu ambaye mimi nilikuja nilipoingia labda kwenye ulingo huu ama kwenye industry ya media, of course lazima tungetaka kujua sana, lazima tujue upande wa burudani na nini.
Sure.
Ni mtu ambaye nilimjua, nikamuona, nikamwangalia, lakini nikifanya upekuzi wangu nikakuta ni mtu ambaye amekuwepo kwa muda na ni mtu ambaye mpaka leo kila siku kukicha, generation to generation, anabamba sana, yani anafanya watu yani watamani sana kumuona. Nakumbuka hata tukiingia naye hapa kwa studio nimeona watu wanaanza kuimba nyimbo zake za ishara. Najua hiyo wimbo lakini sitaimba saizi. Naweza imba akasema bana namharibia nyimbo zake sana. Anaitwa Badi Tora.
Sure.
Karibu sana.
Shukran sana bro, safi sana. Nimefurahi sana kwa kunialika hapa leo.
Aha.
Na yangu pia mawili matatu nataka niyagusie, lakini kwanza nataka uniulize.
Twende. Mimi nikuulize kwa sababu umekuja hapa leo tukukaange sisi.
Kabisa.
Leo tukukaange sisi. Tucheze na wewe kama mpira mpaka tufunge magoli.
Sure, kabisa.
Karibu sana Badi.
Shukran sana brother.
Mimi Badi kama nimejitambulisha ni kwamba mimi nilikujua kitambo sana.
Sure.
Nimekuona sana kwenye nimekuwa naenda kwenye hafla na kuona ukitumbuiza sana sana harusi. Tuseme sana sana harusi.
Sure.
Nimeangalia pia kazi zako, nimekuona Tanzania, nimekuona wapi, nimekuona wapi. Badi Tora, Badi Tora, Badi Tora. Mwamba, hivi tulianza lini hizi shughuli?
Da, yani kusema ukweli yani niwe mwazi tu yani.
Mhm.
Mimi mziki naweza kuambia ni kama ni talent yani.
Mhm.
Mimi nikiingiwa na nikijijua mimi na akili yangu najua hili zuri hili baya.
Mhm.
Yani nilipenda sana mziki.
Mhm.
Kwa maana hii kukwambia hivi, kuna watu kama wataiona hii video, kuna watu mimi nilisoma nao.
Mhm. Ehe. Ehe.
Hata tukikutana wananikumbusha, wewe bado wakumbuka wewe school ilikuwa ukituimbia.
Ehe.
Yani from standard 1 kama bado dakika 5 tuende lunch time, mimi nilikuwa nasimama mbele ya blackboard naimba nyimbo za wasanii wa kwetu tu hawa kama marehemu Yusuf Tenge, Balo, Maulidi, unaelewa?
Mhm. Ehe. Mhm. Mhm. Ehe.
Naimba, Kuna watoto wenzangu kadhaa kama wawili watatu, hizi bagi za skuli hizi za vitabu wanaziweka kwa madeski, wanapiga ngoma huko ni skuli.
Mhm. Aha. Aha.
Nikirudi mtaani, siwajua mtaa kila mtu ana grupu lake mkiwa maboys.
Na maboys wake. Aha.
Sasa mimi maboys wangu waliniona yani, wakaona huyu ataenda kuwa mtu fulani.
Mhm.
Tukaorganize group, yani imagine sisi ni watoto mtaani tukaunda group.
Aha. Aha.
Kule kwetu, wajua kule kwetu ni reserve kule.
Aha.
Kulikuwa reserve hizo siku, ma 90s hizo.
Mhm.
Unanielewa? Sasa vitu vingi tulikuwa si hatupati, lakini tulikuwa tukiassume na ile kuimagine inaweza unda kitu fulani kifanane na kitu fulani. So tulikuwa tukaenda kuchukua ile clay soil, udongo ile, tukitengeza keyboards na udongo, alafu zile keys tukichukua makuti, si unajua makuti?
Mhm. Aha. Naziona makuti. Aha.
Tunakata tunafanya kama zile keys. Sasa wewe wapiga keyboard, lakini sound ya ile keyboard yatoka kwa mdomo yako.
Mm. Aha. Nice, nice.
Unanipata? Hebu niambie mziki mahali umetoka. Yaani mi naimba kwa mfano kurai sichoki, alafu najipigia mziki tiri tiri na mdomo.
Mbali. Eh, na mdomo unawaimba.
Lakini ngoma, kuna ngoma tumetengeza sisi wenyewe yani.
Mhm. Mhm.
Ngoma za lia na vitu vingine, isipokuwa keyboard ile kinanda hakuna waimba na mdomo.
Mhm. Hakuna, ni udongo tayari na makuti.
Yani mziki mazee nimetoka nao mbali sana yani.
Mhm.
Sana.
Mhm.
Kuanzia familia yangu, mamangu na babangu marehemu, Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema, walikataa kwanza.
Mhm. Ya pole. Mhm. Walikwambia haiwezekani.
Walinikataa kwa hususan babangu alikataa kabisa yani, akanionyesha kwa sababu yeye alikuwa ni ustadhi, yani mwalimu fulani.
Walikwambia haiwezekani. Mhm, yeah.
Akanipinga mimi. Sasa nikaona huyu mzee amenipinga, haina noma. Si mimi nasoma, nikawa natuliza majembe, nikaendelea kusoma, nikimaliza sasa akili yangu ikachange.
Mhm. Aha.
Nikasema kwa nini mimi siwezi kuwa kama mtu fulani? Nikiamaanisha yani nilimpenda sana marehemu Yusuf Tenge, yani nyimbo, uimbaji wake.
Mhm. Mhm.
Yani nikatamani yani mimi mwenyewe nikasema si mimi sinaweza kuwa kama yule.
Mhm.
Unanielewa?
Yep.
Nikajibidiisha yani, nikasema nitafanya kivyovyote na mimi nijipigie keyboard niimbe.
Aha.
Wajua ukiwa na nia ya kitu fulani, ndio mimi mtu akinifuata, "Oh, ulianzaje kuimba?" Naambia mimi sijafundishwa kuimba wala sijafundishwa kupiga keyboard. Mimi mwenyewe tu yani nilitaka, nilikuwa niliamua yani kwa moyo yangu kabisa, sawa, nikajua kila kitu.
Yani ilitoka moyoni tu, kitu chako. Mhm.
Sasa wewe ukiwa na nia utafanya. Imagine wewe nilisema nataka niwe kama mtu fulani.
Aha.
Oya, kukawa kuna si una ushaona Wahindi wana zile harmonia zile za kupuliza zile za kuka mtu fulani akatuletea kule kwetu sisi, alituona vile tuna hamu nini nini, wacha alete.
Aha. Naziona. Eh. Akasema acha alete.
Sasa ujue mimi kwetu nakaziwa, nafanya kisiri, nahepa skuli ile time ya preps, nahepa skuli, mimi naenda kwa mazoezi kidogo, lakini sitaki nijulikane.
Mhm.
Nilipomaliza kusoma sasa, sikuja si watu kutoka visiwani huko Lamu na basi wakaja hivi.
Aha, aha.
Mimi nilipanda boat from kwetu huko Kizingitini, kama watu kama unapajua Kizingitini, Pate Island mwisho, kijiji cha mwisho Pate Island.
Aha. Kizingitini
Nilitoka hapo na boti ya samaki mpaka hapa Malindi
mpaka hapa Malindi hapa.
saa 12 asubuhi, nikaingia hapa Malindi saa 6 siku ya pili mchana
Yaani saa 2, saa 12 asubuhi mpaka mchana mzima uko kwa maji, usiku mzima, hata tena bado unaamka tena bado unakuja mpaka saa 6 mchana ndo una.
usiku saa 6 ndio unafika hapa, kwa sababu tulikuwa tunatumia boti ya kitambara ile ya upepo.
Aish. Naiona ile, naijua. Aha.
Saa haikuwa ni mashine yani.
Mhm.
Mimi nilipofika hapa na babu yangu hapa Malindi. Yaani familia yangu nyingi iko hapa Malindi, lakini sisi tulikuwa tukitoka kwetu, yani tuna nyumba yetu ya babu yetu, yani familia yangu yote lazima ipitie hapa.
Okay.
Mimi nikaja pale kama kawa, nimechukuliwa sasa ni mtoto wa nyumbani, naenda maskani hivi, kuna mzee fulani Maweni ya Irani kule, ni familia yangu pia, lakini penda sana mambo ya mziki, aitwa Mohamed Shali.
Aha. Aha.
Nikaenda kwake yule, yeye pia ndo alimsupport Tenge mpaka akatoka.
Mhm.
Nikaenda pale kaonyesha vifaa viko hizi nini nini, uko poa, nikamwonyesha eh. Akanitafutia watu tukaunda group hapa Maweni.
Aha.
Sasa nimehepa home ujue.
Aha.
Umetoka kule home, umekuja na bahari.
Nimehepa. Sikutoka kama kinini yani mimi.
Umekuja na bahari mpaka Malindi.
Nikaanza shughuli sasa hapa ya mazoezi.
Mhm.
Watu wakanipokea vizuri hapo Malindi. Vizuri tu, hata sikuamini yani.
Ehe.
Morale nini na nini. Wakaniorganizia show Shela pale, kulikuwa kuna kiwanja fulani kwaitwa kwa Madi Yusufu, mzee fulani alikuwa akitengeza maredio hivi. Wakaorganize show, hiyo show mazee ikawa. Yani ndio ikanipa morali sasa, nikasema yale nilikuwa nayafikiria ndio haya.
Ndo haya sasa.
Sasa katika wale watu ambao tuliorganize nao kikosi, mpigaji ngoma zile tabla za Kihindi, ikawa na brother yake ameitwa Nairobi na bandi nyingine kule.
Mhm.
Ule bro wake akienda kule akiona wale wapigaji nini waelewani nao, akamwambia bosi wake kule amuite huyo ndugu yake huko.
Ehe.
Huyo ndugu yake akaenda. Tukamkosa kama wiki kadhaa hivi hapa sasa. Aliporudi akaniita kando. Akaniuliza Badi vipi? Nikamwambia poa. Wewe si unataka kuimba? Nikamwambia eh. Akaniuliza basi kule Nairobi kuna bendi lakini haina muimbaji wa maana.
Ehe.
Nairobi? Msikia hapo Nairobi kwenye mahabari nini na nini, wewe master unataka nende Nairobi?
Eh,
Hapana.
mtaa huu ni ule.
Nikamwambia Nairobi master, akanishangalia twende, si uko na mimi? Mimi nikaishia.
Mm.
Kasema acha nikajaribu. Kufika Nairobi mtu wangu.
Mhm.
Kiangalia mazingira, watu, weather.
Mhm.
Nikasema do, tatoboa hapa mimi.
Weather noma, watu wengi, watu wahuni.
Yani watu spidi, umuonaye spidi.
Afu wahuni wengi.
Sisi wenyewe huku Malindi si umeona, yani wenyewe tumerelax tu kila mambo yetu pole pole tu.
Mambo softi. Eh.
Kasema hapa tatoboa. Nikasema kwa vile nimekuja shule wacha niangalie. Kuorganiziwa show kule, ule mzee mwenye band kule akapanga show kwa hall yani. Ya wiki moja hiyo ujue. Matangazo nini na nini. Nikaenda kuperform. Nikicheck ile situation nikasema hapana. Hawa si watu wa tarabu, walazimishwa.
Ehe, wanalazimisha si yao, yani hao wanataka kufanya mambo ambayo sio yao.
Si yao yani. Si yao. Nikasema do huku hapana. Alafu nikiona vile kulivyo situation ya kule, mimi siku ya pili nikamwambia yule jamaa, angalia mimi nataka kurudi zangu, siwezi.
Mhm. Anataka rudi Malindi.
Ule bosi akanibembeleza, akanibembeleza, nikamwonyesha wacha nikajipime huko kama vipi vipi nitawashtua. Mimi nikarudi zangu Malindi. Nikifika Malindi hapa kuna harusi ya jamaa wetu mwingine aitwa Hamid Imamu.
Mhm.
Kilifi, anaoa Kilifi. Sawa, ule Hamid Imamu mjomba wake sijui babake mdogo ndio ananitungia mimi mashairi wakati huo. Akaniunganishia na ile harusi. Nikienda Kilifi nikipiga hivi, kumeshika balaa yani.
Umeshona.
Nikasema mbona huku kwetu mimi nimekubalika?
Ehe.
Hata kama bado sijajulikana, unajua sasa hiyo sijajulikana.
Mhm.
Na jina si Badi Tora, jina ni Poa Mwana.
Ehe. Poa mwana.
Kuna nyimbo hata sasa hii iko hit ya nyimbo yangu.
Mhm.
Ina msemo hapo mwisho isema Poa Mwana.
Ehe.
Sasa hawa watu wa Malindi waliposikia vile, hata Tenge, ile jina la Tenge ni nyimbo ile.
Eh, ehe. Ehe.
Nyimbo yake akabandikwa hilo.
Akaku
Kuna mwimbaji mwingine pia marehemu wetu Nchilia, hilo Nchilia pia ni nyimbo hiyo yake.
Mhm.
Ile alotoka nayo first ndio akabandikwa nalo jina.
Mhm.
Sasa mimi nikaimba nyimbo fulani, kuna kibwagizo cha sema Poa Mwana, wakaanza kuniita hiyo jina.
Mhm. Mhm.
Poa Mwana, Poa Mwana, akasema do. Twende nalo, twende nalo. Ule msela si akapigiwa simu na ule bosi.
Ehe.
Tumeorganize show nyingine, njoo nao jamaa.
Ehe. Ah, kumbe alikupenda.
Kumbe wale kule jamaa wamenimind zaidi yani sasa. Nikarudi sasa mtu wangu. Nikirudi nikasema wale si binadamu waishi kule.
Yeah. Mhm.
Sasa sote tutatundukizana mahali pamoja tu nini nini, wacha mimi nika fight kama soja.
Yep.
Kumbuka sijarudi kwetu.
Mhm.
Nikarudi tena wapi?
Ukarudi tena Nairobi tena sasa.
Nairobi. Nilipiga 4 years.
4 good years in Nairobi now. Sasa ndo umerudi sasa.
Sikurudi tena huku 4 years. Nikirudi huku nina mtoto na miaka 2.
Kutoka Nairobi.
4 years watu wangu yani wananipata ile kwa bahati mbaya, kwa sababu simu pia ilikuwa si kila mtu ana simu.
Mhm.
Sasa mpaka nitafute kwa mtu ama mimi nitafute mtu nini na nini nipige simu kule ni watafute tuzungumze nao. 4 years nikirudi hivi madhangu alilia.
Aliniangalia hivi, nimempelekea mjukuu, yani nikitoa kutarajia, yani mipango yao ilikuwa ni mingine.
Eh, ukafikiri labda ulienda ukapotea.
Unanielewa?
Aha.
Lakini kaonyesha mimi nimerudi na niko mahali fulani, niko fresh nini. Sasa hapo ndio mziki wangu sasa. Niliporudi Nairobi mara ya pili ndio nikajitambua mimi naweza fanya kitu, nisimamishe watu kama 500 na kuendelea, waniangalie mimi na kunisikiza bila kufanya shughuli nyingine.
Aha. Eh, kweli. Aha.
Kwa nini kusema hivyo? Kwa sababu niliporudi nilirudi kivingine, nishaamua mimi kukaa Nairobi.
Aha. Yep.
So nikaanza kujifua sasa, fanya zoezi nini na nini.
Mhm.
Tukaanza kutoka sasa maharusini kule.
Mhm.
Naenda mtaa mwingine waitwa Kibra kwa Wanubi huko.
Mhm.
Hao ndio walinisupport. Tuseme kwa 100% wale Wanubi walinipatia 75% walinisupport.
Nice. Nice.
Sawa?
Mhm.
Nikasema naweza, twende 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 twende. Nikasema kwa vile huku huu mziki si kila siku maharusi nini na nini, itabidi nitafute kitu cha kunisupport kimaisha.
Yeah. Kazi, yeah, kazi, yeah.
Shemeji yangu mmoja anafanya kazi kwa kampuni ya Muhindi ya glasses hizi za manyumba hizi.
Mhm.
Yeye ni transport manager.
Yep.
Nikabonga naye, akanionyesha serious, nikamwonyesha eh.
Mhm.
Akanionyesha kesho njoo ofisini. Nikaenda akanichora maze bila interview bila nini.
Kakuweka ndani.
Si ajua ni dereva, nikapewa ndinga hapo hapo.
Eh, eh,
Sasa mimi napiga mziki, nafanya kazi.
eh.
Kwa mfano nimepata kazi ya Ijumaa, Jumamosi nitaka niende half day kazini. Mimi namchorea tu shemeji message.
Eh, bwana.
Jana nilikesha mimi nini washa usijali. Yana nika.
Aha, ndo kukava sasa.
Sasa nikaendelea hivyo kama miaka 8 hivi nafanya kazi.
Wa drive bado lakini pia warudi
Alafu nikaja kujiona mimi hapa haina haja tena kufanya kazi ya nini, wacha mimi nisaidie na muziki.
steering hapana. Aha.
Nikaanza sasa kujifua, ndio sasa jina la Poa Mwana likapotea likaja la Star Badi.
Star Badi.
Ama Badi Star.
Eh, Badi Star.
Kama Mombasa na Nairobi wengi hawanijui na jina Badi Tora, labda saa hizi ndio wanaanza kulikachi hapa, lakini wengi Badi Star ama Star Badi, kwa sababu hilo ndio nilitoka nalo sasa na moto sasa, wakati nampenda kwa ishara sasa inatoka sasa, unanielewa?
Hapo. Eh. Mhm. Mhm. Wengi ni Badi Star. Eh, Star Badi. Yeah. Mhm. Yep. Mhm.
Ile nampenda kwa ishara ilitoka na jina Star Badi. Hata ukisikiza ile utasikia haisemi Badi Tora ya kwanza, inasema Star Badi.
Aha. Star Badi. Eh.
Unanielewa?
Aha.
Sasa tukaendelea hivyo hivyo hivyo, nikaa Nairobi kama 16 to 17 years.
16 17 years.
Yeah.
What?
Niko Nairobi lakini naja kwetu kila Disemba, naja kwetu.
Oh, eh. Sasa wazazi washakubali sasa kwamba ah, mhm.
Hivyo sasa. Kubali huyu ameamua hivyo. Unanielewa?
Mhm.
Nikawaletea wazazi wangu simu nini, nikawasiliana daily yani. Mimi mamangu akifa niko job.
Ehe. Mhm.
Ananipigia simu daktari ambaye anamtibu best yangu, ananipigia simu ananiambia madhako ameniita sikii poa, ndio nimekuja kumfunga maji kidogo.
Mhm.
Baada ya dakika 5 sister yangu ananipigia simu madhangu amededi, na nimetoka na kuzungumza naye saa hiyo hiyo kama dakika 5.
Eh, pole. Eh, pole sana bwana.
Unanielewa?
Eh,
Sasa madhangu alipokufa mimi akili yangu ikachange, ikasema mimi niko mbali huko kwa sababu sikupata kumzika. Kitambo nitoke Nairobi mpaka Lamu na sisi watu weki maiti.
mhm, pole. Eh, yeah, sure, ni kazi hiyo, ni ngumu sana.
Nikasema sisi Waislamu watu weki maiti, anakifa kama usubuhi by saa 8 takana shazikwa.
Mhm. Yep.
Sasa mimi sikupata kumzika madhangu.
Mhm.
Nikasikia uchungu, na vile mimi na madhangu tulikuwa karibu ama vipi?
Mhm. Yeah, nakupata.
Nikasema huku ni mbali mimi na kwetu. Nini, wacha nibadilishe mazingira.
Mhm.
Nikabonga na mjomba wangu mwingine yuko Mombasa hapo, nikamwambia mimi nataka kuhama. Lakini sasa sina jobu na jobu yangu si stable.
Yep.
Ule mjomba wangu akawa ameuza shamba Lamu kule kwa port, ile area ya port.
Mhm. Eh,
Akanionyesha mimi siku fulani nitapata pesa. Kwa hivyo ikifika hiyo siku wanipigie uje tuangalie vile tutafanya. Yeye pia amekufa, Mungu amrahamu.
aha. Mhm.
Alinisave sana mjomba.
Nice.
Alipopata hela akanipigia simu yeye, nikaja mimi Mombasa.
Mhm.
Nikaenda kutafuta nyumba Likoni, tukabai nyumba. Nikaenda kununua tukutuku mpya, akanionyesha haya, hamisha familia yako, anza maisha.
Okay. So sasa
Nikichukua hiyo tukutuku mimi nilisema nitastedi mwenyewe.
oh, wewe ndo utaendesha wewe, hautaajiri mtu.
Nitapeleka mwenyewe. Lakini nikapiga kama siku 2-3 hivi nikaona hapana. Ikabidi nitafute dereva sasa apige.
Sawa.
Eh.
To make hii story short kidogo, manake ni ndefu kweli mazee.
Mhm.
Hiyo story ni ndefu sana, tutamaliza leo. Maisha yakaendelea hivyo Mombasa, nikaingia bendi ingine nilipotoka Nairobi, nikachukuliwa na bendi ingine inaitwa ile ya mzee Maulidi Juma, Maulidi and Party.
Mhm. Maulidi. Aha.
Nikasteady nao. Nikachuitwa na bendi ingine inaitwa Sepe Stars Mtongwe.
Mhm. Mhm.
Nikaenda kule, nikasteady nao.
Mhm.
Lakini nikaona si mimi nilikuwa na bendi kule Nairobi.
Ehe.
Sasa kwa nini hapa nije yani kama niandikwe na mtu yani, nipangiliwe vitu nini.
Bendi ya mtu. Uajiriwe na mtu mwingine.
Nikasema hebu ngoja nijaribu kutafuta watu wawili watatu ambao waweza nisikiza, najaribu kusimamisha kikosi changu.
Mhm. Ehe.
Oe kama kweli mazee. Oe vipi tuweza fanya hivi? Anaweza. Oe tuweza fanya hivi? Naweza. Twendeni.
Mhm.
Show ya kwanza kuja Malindi mimi nakumbuka hapa Thalatha Meli.
Mhm.
Nilipiga hiyo show. Nikasema da, mimi nime waste time yangu mingi sana huko juu.
Ehe. Ulikuja ukapiga show.
Yaani usha perform mahali ukafeel yani kweli mimi nafanya, kuna kitu nafanya yani kwa hii jamii.
Yeah.
Unanielewa?
Aha. So ilikuwa harusi.
Yaani niliona na kuna jamaa wangu mmoja nilikuwa naye kule Nairobi aitwa Juma Mnyapara, kwao ni huku Kakuyuni.
Mhm.
Alikuwa akiniambia kila siku ule msela, wewe bado uende Malindi upate harusi moja tu uimbe vile unavyoimba. Wale watu wa Malindi hawatoimbiwa na mwimbaji mwingine taarabu.
Ehe.
Huyo jamaa kama kweli naye alikuja zake hivi, alipatikana na ugonjwa wa kupoza hivi kidogo.
Mhm.
Alirudi zake, alikuwa ni mpishi wa Kamlesh Patni.
Oh, nice.
Akarudi zake hapa Kakuyuni.
Mhm.
Nilikutana naye amepoza side moja, lakini kidogo hajambo sasa.
Mhm.
Juzi alinikumbusha, ananiambia kumbuka tukiwa Nairobi nilikwambia ukifanya kitu fulani kutakuwa kitu fulani.
Mhm.
Ilibidi niende kwao nimuorganize show. Yani ushaenda kumpigia mtu ngoma yani mpaka watu wake wakashangaa, mbona wafanya?
Ehe.
Nikamwambia mimi nataka nimfurahishe tu jamaa.
Ehe, hivyo tu.
Mtangazieni, semeni ana birthday ana nini ana nini, lakini mimi kesho kutwa naja kumuimbia.
Eh. Mhm, nice. Nice.
Yaani nakumbuka yale maneno aliniambia ni kweli mimi nilikuja kuyapata.
Mhm. Mm, kweli, yeah. Ilikuwa ni kama maneno ya baraka.
Unanielewa? Sasa ona Malindi mimi sasa hii Malindi.
Mhm.
Yaani Malindi wamenikubali. Naweza kukwambia si ati watu fulani.
Mhm.
Naweza kukwambia watu wote wa Malindi na vitongoji vyake wote wananimind.
Mhm. Eh, kweli.
Unanielewa?
Aha.
Kwa sababu mimi naweza enda kuperform mahali nisione Mswahili hata mmoja.
Mhm. Mhm.
Nisione buibui hata moja. Kwa ishara bana
Aha.
ni hivi. Nampenda kwa ishara, naogopa kutamka.
Aha.
Sawa.
Aha.
Kwa nini? Yani ni kama wataka kitu alafu kile kitu una wasiwasi nacho, naweza kukikuta kinipotee kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unanielewa?
Mhm.
Sasa ukawa uko 50-50, ukawa sasa wacha nionyeshane sign, pengine atanielewa, atakuja karibu.
Mhm.
Sasa kuko hivi, kulikuwa na sorry, kulikuwa na sister du fulani kule
Haina noma, haina noma. Mhm.
na mind, lakini bado ni beste.
Mhm. Okay.
Sawa?
Mhm.
Yaani mimi na mind lakini bado ni beste.
Ni beshte.
Sasa yeye ajua kiubeste, lakini mimi kiupande mwingine na feel yani.
Mhm. Lakini wewe ushamaindi. Ehe.
Sasa nahofia nini?
Ehe.
Huyu mimi nimbwagie, nimwambie mimi wewe na mind, hata ubeste ukatike, pengine ajamu yasi nini aende zake kabisa.
Ehe. Ehe. Eh, akasirike na aende, utakuwa umempoteza sasa.
Unanielewa?
Mhm.
Sasa nikawa sasa itabidi nionyeshe sign sasa kwa kimpangilio nini na nini, pengine itafanya kazi, unanielewa?
Ehe. Ehe.
Lakini haikuwezekana, ikapita hivyo.
Pole sana. Pole sana.
Ndio sasa ikabidi liandikwa hapo jisonge nini na nini, kujaribu mwanangu, nikaingia na kweli.
Ehe. Kujiliwaza. Ehe.
Kifanya hivi limeingia na kweli.
Ehe.
Nyimbo tayari. Wana nampenda kwa ishara ni nyimbo yangu ya pili mimi kucompose mimi kama mimi bado.
Oh, nice.
Nyimbo ya kwanza yajiita na kuomba samahani.
Mhm.
Hiyo niliitunga tu yani, kuna jamaa mwingine tulikuwa tufanya naye shughuli ya kuimba imba.
Mhm.
Akaandika, yeye pia ni hivyo hivyo kuhusu msichana.
Ehe.
Alikosewa na, yani yeye alimkosea msichana wake. Ule msichana akamkataa.
Ehe.
Sasa akaandika nyimbo yeye kumuomba msamaha.
Aha, aha.
Msichana mwenyewe alikuwa akiitwa Rahma. Sasa wana nafasi zake alianza R mpaka akamaliza lile jina la Rahma, akaandika R ridhika, unanielewa hivyo yani, na kuomba samahani kwa yote nilokuudhi, taeka moyo rahani, nikomboe zako radhi.
Aha. Aha, aha. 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 Aha.
Hebu wewe niambie, imefikia mahali wampenda mtu mpaka wataka kutoa moyo wako ukaupeleke rahani, yeye arizike yani.
Eh, ukaiacha kule. Aamini kwamba bana, mimi ni kweli nakupenda.
Mimi bwana kweli nimeomba msamaha. Hebu niambie umefikia kiwango gani?
Ulikuwa mpenda sana. Ulikuwa mpenda sana.
Unanielewa? Nyimbo yangu ya kwanza nakuomba samahani, alafu ya pili nampenda kwa ishara.
Aha. Mhm. Mhm. Moja kati ya nyimbo ambazo saizi kwa harusi, kuna harusi ama kuna mahali hafla ukienda unakosa kuicheza.
Nampenda kwa ishara.
Eh.
Mimi huwa nataka sana nisiicheze, lakini haiwezekani, haiwezekani yani.
Kuna wakati labda ukiimba pia inakukumbusha labda inaku
Najaribu kupatia mashabiki wangu nyimbo kali kali, yani wasiikumbuke ile nampenda kwa ishara, yani time ziishe iwe tumemaliza tukuimba ile nyimbo, lakini ni ngumu kwa sababu wewe wafanya hivyo atatokea mtu mwingine nyuma huku aje Badi na kuomba mimi nitakwenda zangu kulala niimbie na mimi nampenda kwa ishara, hata kama ni shairi moja, alafu sasa mtu asha mpaka amekufuata utakataa kweli?
Mhm. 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 Nakupenda kwa ishara. Ehe. Hawezi kataa kwa sababu mhm.
Au bidi umridhishe, kwa sababu tuko pale sisi kuridhisha kila mtu.
Mashabiki zetu. Na mara mhm.
Mimi nina mashabiki walevi, na mashabiki wa kuja kusikiza tu soba, hawatumii chochote, na mashabiki wa gati, unanielewa?
Mhm. Mhm. Mhm.
Na mashabiki wa kucheza peke yake au hawaja kucheza peke yake
Peke yake.
na nina mashabiki wa zote hizo. Sasa
Zote. Na mashabiki wako wengi ni wa kike ama wa kiume? Umesema saizi kila mtu anaelewa.
mwanzo walikuwa ni wanawake wengi, unanielewa?
Aha. Mwanzo. Mhm.
Wanawake wengi mwanzo walikuwa mashabiki ni wanawake, lakini sasa hii naweza kukwambia kama haijakuwa 50-50 basi wanaume sasa ni 49.
Mhm. Mhm. Wanawake bado wanasalia kuwa wengi.
Lakini sasa ndio nakwambia sasa hii hatuwezi wapa 50-50, lakini 49
Lakini ehe. Mimi nadhani ndio tuwape 50-70 kwamba wanawake 70, 50-30, 70-30 kwamba wanawake 70, wanawake 70, wanaume 30.
haiwezi, haiwezi kwa saa hii ngumu.
Kwa sababu mimi naona kama hapa tunaingia wanawake.
Tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sunday mimi nina show hapa Tracks, sawa?
Asante. Ehe.
Mimi naingia pale naanza show saa 5:30 na kuomba, yani tenga muda wako, njoo tu uangalie.
Mhm. Ehe. Mhm.
Sasa ile mimi nimeingia kwa ile show, uangalie kwa pale floor, ama sijui nikuonyeshe hapa kwa simu
Mhm. Nionyeshe, tuna muda. Lakini Sunday pia tutakuja pia.
floor, angalia pale kwa floor Tracks.
Hebu nipe hiyo simu yangu, hebu hata mimi nipe simu yangu. Acha nikuonyeshe pia kuna video fulani nafanya video, nafanya interview pia. Aha.
Ngoja nikuonyeshe.
Kuna time nafanya interview fulani, ngoja pia nikuonyeshe video fulani. Ngoja usikie.
Iko wapi, iko wapi?
Usikie hapa video fulani hapa. Nitaonyesha hapa. Nafanya mahojiano siku moja hapa na shabiki.
Mkali huyo.
Kidogo. Unajua sikia alivyosema.
Mtu nisiyemjua. Wewe anaitwa Badi Tora. Huo nyimbo. Huo nyimbo, hiyo nyimbo naipenda, nikiimba hivi nasikia unaingia maabani kwa mtu asiyetambua. Yaani nimejipata nishaingia kwenye mapenzi na hata pengine mwenyewe hajui kumuona, kumfeel. Hajui kabisa, haelewi. Haelewi, lakini mimi ni mtoto wa mtu, nishakufa, nishaoza. Tayari hata bila hajani approach mimi mwenyewe tayari nikimuona hivi nasikia ah.
Hiyo video tutaiweka hapo pia, mashabiki wataiona. Ni moja kati ya interview ambayo tulifanya na shabiki fulani wako, akawa anasema anakupenda sana.
We.
Eh? Ilikuwa mwaka New Year, ilikuwa New Year last year.
Ona hii tracks.
Last year ilikuwa last year. Ehe.
Sawa. Hii ni tracks hii.
Mhm.
Sasa hebu niambie, hii crowd iko hapa hii.
Mhm. Mhm.
Wengi kina nani?
Umechanganyana bana, acha mambo yako bana.
Wengi ni wanawake master.
Lakini harusi zako wewe, harusi unaenda badi.
Sasa ile si ni harusi.
Lakini harusi unaitwa sana harusi.
Haya, angalia.
Warembo one.
2 3 4, 1 4 5 6 7 8, wanaume 1 2 3.
Waweza wahesabu kwa hivyo. Haya, hesabu wanaume, waweza wahesabu?
Mbona wanaume sita hapa mbele?
Ah, wewe acha.
Lakini
Ah, ingeonekana hii pale wange.
itaonekana, tutaiweka, utanitumia hiyo video, nitaiweka.
Eh. Sawa. Alafu uniambie wanawake ni wengi ama wanaume?
Tutaiweka hiyo video. Utanitumia hiyo video WhatsApp, alafu nitaiweka pia pale. Tutaiweka pia waone. Lakini pia sikatai, pia nakubali, lakini pia of course unasema na wewe unajua wewe uko kwenye uwanja, lakini pia saizi unavyosema mashabiki wamekupenda, wamekupokelea, iwe ni vijana, iwe ni wamama, iwe ni wazee.
Sawa. Alhamdulillah sana kabisa.
Inakufanya uhisi vipi hiyo?
Niko yani najisikia proud sana mazee. Yaani mimi kila nikifanya show lazima nishukuru mashabiki wangu yani. Unanielewa? Sasa kwa mfano yani kama huku Ganda, huku nikienda kupiga Ganda. Taka siku moja uje huko, kuna nafikiri tarehe 1 nina show Ganda hapo ya harusi. Utafikiri ni Ruto ama ni Raila amekuja mazee. Ona ile barabara mara nyingi huwa tuko side ya barabarani pale. Ile barabara ufungwa kuanzia msikiti mpaka kona kule ni watu mtu wangu.
Badi. Badi star.
Mimi nashukuru sana watu wa Malindi, watu wa Malindi.
Star Badi.
Watu wa Malindi. Nitakuja kuwafanya zinga la show yani free of charge, yani kustarehe tu yani. Tusakate dimba mpaka usubuhi. Tena tutaenda kule Buntwani kule.
Mahali kuna space, nafasi kubwa.
Kwa uwanja.
Nakubali sana. Patia hela unakupeleka kwa meza kubwa, ikoje?
Wajua ni biashara kwa sababu ya nini? Zile show mimi naenda, siendi bure. Naitwa, naelewana na mtu kiwango changu pesa fulani, ananilipa ndio naniona nimeenda pale ku. Mimi niko kwa bendi yangu nina watu hawapungui 10 na sawa.
Okay.
Na wote wale tukienda kazi wote wale nawalipa. Unanielewa?
Yep.
Mahali tunatakikana twende tukafanye kazi, kuna transport ya kubeba watu, kuna transport ya kubeba vyombo.
Ni wewe.
Si ndio? Sasa hapo lazima si wana biashara.
Paka ujishughulishe.
Alafu mimi mwenyewe niwe nitabaki na kitu ambacho kitanisaidia kufanya, yani kufanya mambo yangu kivyangu personal. Mimi nasomesha na watoto nasomesha. Unanielewa?
Yep.
Na wife atakikana kuangaliwa. Mimi mwenyewe natakikana ni, unanielewa?
Uishi poa pia. Kule gudi pia.
Sasa kama ingekuwa hii hainikidhi, yani hainilipi, nisingeipambana nayo, ningekuwa nishatafuta kama vile nilivyokuwa Nairobi. Ningekuwa nishatafuta option nyingine, kama nikutafuta nini nini niingie kampuni, kama nikutafuta biashara nyingine kufanya. Unaelewa?
Yep.
Lakini mpaka sasa nashukuru muziki unanipeleka poa.
Ni changamoto gani umepata labda kupitia kwenye biashara ya muziki?
Changamoto ziko za kawaida hizi. Kama kwa mfano atakuja mtu akujua, bado nina shughuli yangu nataka ukanifanyie. Okay, poa. Sasa wewe atakuuliza, oh, akisha na ngapi? Nitamwambia mimi nakesha na pesa fulani. Ile wewe umemwambia atakwambia, pia mimi. Pia mimi mtu wako sijui nini.
Mimi
Basi una ngapi? Kwa mfano mimi nimemwambia 50,000. Sawa? Okay, wewe ni mtu wangu, ajipunguzie. Si atoe kama 5 hivi, anipe 45. Yeye atatoa 20 mzima. Basi nitakupa 30.
Anakata 20 kabisa, yani asilimia kubwa.
Mwingine wamwambia basi nipe 35 kwa sababu ni hapa hapa. Kwambia mimi nina 20.
Yaani anakata kiwango kikubwa.
Sasa badala ya kutusupport watu wetu ambao wa karibu watusupport ndio tuende mbele, si tutaka tu
Tukufi. Wao ni kama wanajilipishia tayari. Anasema kwamba mimi nataka uni show lakini nitakulipa hiki.
wameshajipangia yani huyu nitampatia hivi poa.
Badi hana manager.
Mimi si manager mimi mwenyewe.
Utaki ama kwa nini?
Si kwa sababu manager si kama hivyo nimekwambia. Sisi kazi yangu mimi, sisemi sisi mimi, haina rules ama ile masharti kuwa lazima iwe hivi. Sina fixed. Nafikiri nikisema hivyo utanielewa.
Nimekuelewa.
Kwa sababu ya nini sina? Kwa mfano mimi nina marafiki, mimi nina family. Sawa.
Yep.
Sasa ona mtu mwingine akija ambaye mimi sijuani naye, vile ninavyojiuza sivyo nitajiuza kwako ukija kunitaka. Lazima tuangaliane kwa sababu tuko mitaani sote, tunaona maisha vile yanavyoenda.
Yeah.
So kuna mtu siwezi mwambia nipe 40,000.
Kipopote vile siwezi kulingana na vile ninavyomjua anavyoishi na maisha yanavyotupeleka.
Aha. Mhm.
Unanielewa?
Mhm.
Nitashuka. Kuna mwingine siwezi kubali shilingi 40,000, najua huwa anazo, nitapanda. Kuna mwingine atakuja kabisa atakwambia mimi sina chochote lakini nataka unifanyie.
Na unamjua vizuri kweli.
Na ni mtu wangu yani, sasa ni mtu wangu. Kama huyo nimekupatia mfano wa Kakuyuni.
Mhm.
Ni mtu wangu, yule nilienda mimi kama mimi nikajizi set fresh yani, unanielewa? Sasa nikiweka manager vitu vingine
Itakuharibia biashara pia.
vitaleta pingamizi yani, pengine vitaleta ugomvi mahali ama vitaniharibia jina, oh siku hizi ajisikia yule kwa sababu sijui nini, unanielewa?
Mm.
Na avoid vitu kama hizo. Ona mimi mtu wangu, mimi si kudanganya. Mimi sina specialist. Yani kujisikia mimi ndio nani, hati sikai na watu fulani, siingii mahali fulani.
Ndio star nini?
Mimi mpaka naingia mahali hivi na kazini brother yangu nikifuatana naye. Naingia mitaani kule kibandani kule, naambia nasikia njaa, hebu tuingie hapa. Tuingie naye kibandani, ananiangalia, naambia wewe uko serious?
Mhm.
Naambia kivipi? Naambia wewe wataka kula hapa?
Wewe ni star.
Naambia acha upuzi. Wale wenye kupika si binadamu.
Aha.
Wale ambao tumewapata hapa wala si binadamu.
Mhm.
Sasa mimi na wale tuna tofauti gani?
Hamna. Hamna.
Sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu bana.
Mhm.
Ha?
Mhm. Mhm.
Na hizi ni vitu vya dunia tu hizi.
Exactly.
Mimi sichagui mwendawazimu, chokora, maskini, tajiri.
Mhm.
Mimi wote ni watu wangu.
Ah.
Ona mitaani huku, mimi husimamisha mtu mpaka mtu mwingine akipita hivi ananiangalia mara mbili. Yaani wanaelewana vipi wale?
Mhm.
Yeye amjua ni chizi, lakini mimi nabonga naye na naelewana naye, namwachia kumwachia.
Vizuri. Unaenda zako. Na by the way, ni sifa moja nilikuwa nataka nikuambie.
Naam.
Nilikuwa nikupatie hiyo sifa kwamba Badi kweli unajulikana, una mashabiki, unapendwa. Si kama saizi ukiangalia kizazi cha saizi, tayari akishaingia studio ama akishaanza kufanya muziki, akishajulikana na watu 10 tu, akishasikiza kwamba ametoa ngoma anasikiza anaambia, "Ah bana, wewe ni mkali sana." Jamaa wanavimba kichwa. Umesema kama kibanda, hata kula kibanda, hata tembea na watu hivi hivi, hataki kuonekana akifanya mambo, yani anajifanya.
For what sasa?
Wewe unaichukuliaje? Unadhani labda ni nadhani ni ujinga?
Hiyo ni upuzi. Ni upuzi mkubwa sana. Sasa nikuulize, mimi sasa hivi yani, wewe si tumezungumza kama kishikaji tu.
Mhm. Mhm. Yep.
Vipi itakuwaje? Njoo basi leo time fulani.
Mhm.
Eti wewe unitafute mimi tena unibembeleze, ati nikudanganye leo nije sikuja ati mpigie maneja ama sijui.
Mhm. Tena unipe namba ya manager nimpigie huyo manager.
Kesho ukiharibikiwa sasa urudi kule mahali ulikuwa. Utawaangaliaje wale watu ulikuwa ukiwaringia?
Muhimu, muhimu.
Utapokewa na nani?
Muhimu.
Kesho wewe mwanadamu, kesho utakufa.
Mhm.
Wale hao matajiri ambao pengine mastaa nini na nini hawawezi
Mhm, kweli.
mwanadamu atakikana aishi hivyo master.
Aha.
Na ndio huwezi pata tabu.
Mhm.
Unanielewa? Lakini watu wajisikia sijui nini, nini. Mimi sina hiyo na Mungu asinijalie.
Mhm.
Hata niwe bilionea na muomba Mungu kila siku asinibadilishe nia yangu mazee na roho yangu.
Mhm. Yaani Badi ni Badi.
Niwe hivi hivi.
Badi
Mimi nashia fegi, pengine nashia fegi na mtu, wife wangu mwenyewe anashtuka na kwa nini utafanya? Ama naenda kumhagi mtu, wife wangu akanishika akaniambia, nini? Kwa nini wewe unikataza na huyu binadamu? Yeye anajielewa huyu.
Kali.
Unanielewa? Si mimi sipendi kudharau mtu.
Vizuri kweli.
Sipe kabisa. Kwa sababu sote ni binadamu, kesho kesho kutwa utaanguka, utasaidiwa na nani?
Mhm. Nadhani funzo. Nadhani funzo nzuri sana kwa watu.
Alafu wewe mpaka kuwa hivi, nani amekufanya uwe hivi?
Ni hao hao watu.
Oh, lazima tumie haki.
Ndio wamekusapoti, ndio hao hao wamekusapoti.
Kesho kuna mahali, kuna harusi tumuite nani? Muite Badi Tora. Kwa nini wasema muite Badi? Ule jamaa ako poa sana, yani ako hana dharau. Unanielewa?
Mhm.
Mimi nikienda show naulizwa na mwenye show, tuwapikie nini? Mimi nashindwa hata kumjibu, naambia angalia, wewe si hula na sisi si watujua, basi wewe pika ile kitu wewe za kula, sisi tutakula.
Mhm. Kweli huwezi pika mawe. Kama unakula pika hicho unakula.
Wewe si unakula, sisi binadamu wenzako, tupikie ile kitu wao jua hii nikiwapikia hawataridhika.
Ehe. Kupika. Kwa sababu nimeona umesema hivyo kwa sababu nimekumbuka kuna time nimesikia bendi fulani ikiwa inatuma masharti ya chakula. Sisi hatuli sijui hivi hivi mchele nini na nini.
Kwako wewe umeenda kula, umeenda kazini.
Sisi mara tutataka chakula kama hiki.
Na napenda hiyo bana Badi, napenda sana.
Wewe waenda pale kazi ama waenda kula?
Nimesoma kitu hapo. Kwenda kazi pale.
Ukitoka kwako shiba, ukienda kaa pale fanya kazi, chukua mahela, rudi kwako, pika.
Piga kama unataka. Kama unataka samaki sima kwako.
Kule ukipikiwa utapikiwa vile wanavyotaka wale. Sasa wewe umepikiwa, shukuru, upate ile ni sima na omena ni sima, kula, si kwako pale.
Muhimu sana. Ni funzo ambalo nimesoma hapo. Na nimependa sana. Lakini pia nimependa hiyo idea kwamba yani wewe usibague chochote, usibague mtu, usifanye nini.
Usibague, si freshi.
Alafu kama una kipaji kimekuja na ni talanta tu ilikuja na ni Mungu alikupa, na sisi tuna aha.
Wewe ni sajaa amekujalia. Sasa usiwe angalia, Mungu hapendi mtu mwenye kibri.
Yeah.
Na ukianza kujisikia tayari una kibri, utapotea.
Yeah. Na kufeli ndio kuna kuingia sasa.
Ndio hivyo sasa.
Umeanza kufeli pole pole. Ustaa mara mingi unakuja na kufeli. Napenda sana. Saizi Badi unafanya nini labda kuhakikisha kwamba hausahuliki na unakuwa muhimu kwa jamii kwenye tasnia ya muziki? Kwa sababu inabadilika, unaona muziki bado unabadilika, lakini unafanya nini labda kuhakikisha kwamba bana Badi bado atazidi kuburudisha mashabiki wake, Badi bado atazidi kupendwa zaidi?
Kusema ukweli, sasa mimi sina kitu cha ziada ninachokifanya isipokuwa ona ile rhythm yangu niko nayo na flavor bado ninayo ile ile. Sasa ya kitu cha kushangaza na ambacho mimi mwenyewe nashukuru nacho, leo nimeperform hapa, watu wamesifu, wamepiga vizuri. Kesho nikipiga kwingine watasifu ile, watasahau hii.
Badi, miaka ya baadaye labda unataka watu wakitaja jina Badi ukumbukwe na lipi?
Sasa mimi morali yangu na nia yangu sahi, maanake siuona siku zimodhi naenda,
Aha.
umri pia na
Ya, unasonga pia.
sasa kama saa hizi nashukuru saa hii, kwa mfano niseme nibwage majembe, niseme sitaki tena kuimba, jina langu bado litakuwa.
Yep.
Kwa sababu ya nini kukwambia hivyo? Na wanafunzi zaidi ya 4.
Wanafunzi zaidi ya 4.
Wakati saa hii mimi naweza kukaa hapa niwaamrishe waende kwa perform mahali bila mimi na show iwe mzuri tu kabisa.
Ipigwe vizuri. Nice.
Tofauti ni mimi nitakuwa siko pale, lakini kila kitu watakipata.
Aha. Shughuli itaenda.
Si wamjua wale Prince Tora?
Namjua Prince namjua.
Yule ni mtoto wangu, yule nilimfundisha mziki kuanzia ana miaka 4 nafikiri.
Rafiki yangu. Msharp sana mpaka kupiga zile ni nini.
Sawa. Sasa hii hata mimi namshinda kuimba tu vocals, lakini ananishinda kwa vitu vingi sana.
No. Aha. Vyombo nilimwona ako vizuri sana. Ako vizuri sana.
Unanielewa? Na Biladi Boy kama ushamuona mitandaoni.
Ya, nimemwona Biladi ya.
Biladi Boy yule amepitia kwangu. Kuna Pagaltush, msichana fulani, mimi ndo nimemtoa huyo, na sasa yuko fresh tu, aweza simama simamishe crowd awachezeshe.
Pagaltush. Nice. Wow.
Na Fahima sister yake Biladi Boy, unanielewa? Na dogo fulani wa kwetu huko aitwa DJ Faharuddin na kadhaa, yani nisha na wanafunzi ambao saizi wao tayari washakuwa yani.
So kuna umetengeneza empire fulani hivi.
Nayo empire yajiita Tora's Empire.
Aha. Yeah, Tora's Empire, hatari.
Unanielewa? Ambao pia mi ninayo ni yani baada ya miaka kadhaa, yani 3, 4, 5 ya mbele, nipunguze speed, niwaachie wao.
Waachie majembe sasa.
Mi niangalie shughuli ingine nataka nifungue studio yani.
Okay. Nice.
Natafuta equipment nini na nini, nifungue studio na relax. Hizi shughuli za nje sasa niachie maboys wafanye.
Angalau sasa wajipambanie wenyewe.
Kabisa.
Nice.
Mimi niwe kama meneja sasa. Nawapatia oe, vipi shughuli mahali fulani, nawapakia wanaenda, mimi na relax.
Kwa hivyo unatakiwa pia wakukumbuke kwamba kuna generation fulani pia, ama kuna watu fulani uliwatengeza, kuna watu uliwatengeza pia maisha.
Hiyo ndio kitu changu nakitaka sana sana yani.
Nice.
Yep.
Saizi kwenye uko kwenye sanaa tumezungumza mambo na biashara, umesema kwamba biashara iko vizuri na inaenda vizuri tunaona, na saizi kwenye sanaa ama kwenye ulingo wa burudani pia kuna vitu vingi sana. Kuna mambo kama na matuzo hivi. Tuzo huwa zinatokea.
Sure.
Tumeziona kutoka kitambo, tuzo huwa zinatokea labda ku award watu ambao labda wanafanya vitu fulani bora kwenye jamii.
Sure. Yeah.
Na Badi wewe hapa hivi umekita kambi, umefanya vizuri, una mashabiki, unafanya mziki mzuri, na Sasa hivi tunaona kuna awards ambazo zipo sasa hizi za Malindi Music Awards.
Yep.
Wewe kama Badi umeziona, kategoria yako iko pale?
Umefanya vizuri sana kugusia hilo neno, master.
Mhm.
Kategori yangu iko pale.
Mhm.
Pale kuna taarabu niliona imeandikwa pale.
Ya taarab ya. Aha.
Sawa.
Mhm.
Tukiachana na taarab, tuje kwa ile kategori kubwa ambayo inashindaniwa 1 million.
Mhm, yeah. Ya msanii bora.
Best Artist of the Year.
Best artist of the year.
Unaelewa?
Mhm.
Tuzungumze kidogo tu hapo kwanza kabla tuende kwa hiyo best artist na kategori zingine za taarabu na nini, nizungumzie hiyo shughuli mzima ya hiyo award.
Mhm. Mhm. Okay.
Meeting ya kwanza mimi nilienda.
Oh, ulifika pale.
Ya, nikamsikia mwenyewe mheshimiwa akazungumzia vile anavyotaka.
Mhm. Mhm.
Unanielewa?
Mhm.
Mheshimiwa anazungumza fresh kuhusu hiyo award.
Anavyotaka. Aha.
Nikamsikiza, tukaintroduce pale kila mtu.
Mhm.
Katika mazungumzo yake akitaja hizo category akasema kwa mfano kama kwa taarabu nani atamtoa Badi Tora?
Mhm. Aha.
Kila mtu akacheka pale, hiyo story ikaisha. Meeting ya pili, meeting ya tatu mimi sikupata kwenda, nilikuwa niko busy.
Mhm.
Lakini juzi nimepata story ambayo kidogo mimi sijaipendelea yani.
Aha.
Kuwa hii Music Award wenye watakikana wa participate ni wale wenye kura ya Malindi.
Aha.
Sijui unanielewa?
Nakupata.
Sasa mtu kama mimi, tunajizungumzia mimi sasa.
Mhm.
Wako wengi kama mimi ambao wamecomplain, lakini najizungumzia mimi sasa.
Okay. Aha.
Mtu kama mimi sijawahi piga kura.
Hujawahi piga kura?
Lakini nafanya siasa na support wanasiasa na umuhimu kwa mwanasiasa, wao wenyewe wajua.
Aha. Aha. Okay.
Unanielewa?
Mhm.
Nikisema na umuhimu kama wao mwenye kuorganize hiyo show, hiyo award, Mheshimiwa Amina ajua umuhimu wangu.
Mhm. Okay. Mhm.
Sawa.
Mhm.
Mheshimiwa Twahir anajua umuhimu wangu mimi.
Anajua. Mhm.
Nimemfanyia siasa mimi mpaka kupata hiki.
Ehe.
Unanielewa? Huko kwetu huko ikifika wakati wa siasa na kwa hot cake,
Ehe. Eh.
mimi nanunuliwa wakati wa siasa kwetu.
Du.
Kila mtu ananitaka. Hawanitaki kwa ati nina kura nyingi. Wananitaka kwa shughuli zao nikiwa pale kabla wafanye zile shughuli zao.
Unapiga kwanza, unachemsha chemsha chemsha.
Ile attractive ya watu kwanza.
Eh, bado napiga nampenda kwa ishara jamaa.
Unanielewa? Huko kwetu huko.
Eh.
Tuachane na turudi hapa.
Mhm.
Hapa nataka nikuulize wewe swali na ukuwe mkweli.
Mhm.
Usipendelee kwa kuati ama uniogope macho kuwa niko hapa. Wewe nataka nikuulize wewe ukweli.
Itakuwa ngumu.
Uniambie ukweli na kuuliza swali. Hapa Malindi kwa wasanii wewe ambao unawajua.
Mhm. Mhm.
Sawa? Ni nani ana perform ama anafanya kazi kunishinda?
Badi
Nakuuliza swali na kama huwezi ha?
bado uko vizuri. Mwanzo uko vizuri Badi.
Mimi sitaki uniambie niko vizuri.
Sisemi kwamba sikupaki mafuta kwamba unafanya. Unafanya vizuri na pia kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya pia vizuri.
Aha.
Lakini kwa nafasi yangu mimi ningeomba kabisa Badi unielewe kwamba mimi singesema nani na nani kwa sababu mimi nikisema itasemekana kwamba mimi na side na story. Unafanya mziki vizuri, umeniuliza nani anafanya mziki vizuri.
Sijakwambia yani, ngoja. Sijakwambia ati unisupport ama uzungumze, ngoja.
Sikusupport wewe.
Wajua nini, sisi Waislamu tuna lugha tunasema zungumza lillahi.
Ehe.
Yani muogope Mwenyezi Mungu.
Lillahi.
Yani ukizungumza kulingana, wacha mimi nijiseme mimi mwenyewe. Wacha nijiseme mwenyewe. Hakuna angalia, sijaona mwanamuziki ama muimbaji hapa Malindi anafanya kazi kunishinda mimi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sijaona mwanamuziki anayeperform shughuli nyingi kunishinda mimi.
Yep.
Wajua kwa nini kukwambia hivyo?
Mhm.
Alafu mimi siendi kuorganize show, watu walipe ndio nifanye show.
Mhm. Aha. Aha.
Mimi naja kulipwa nikamfanyie mtu shughuli.
Yaani watu wenye wanakuja kwa hiyo show hawalipi.
Ona tofauti.
Wewe ndio unalipwa ukuje waburudishe.
Si ati mimi nilipishe watu waje waniangalie, ati niwaite wale watu nifanye matangazo
Hapana. Ni wewe ulipwe uburudishe watu ambao watakuja.
niende nifanye shughuli ni ona tofauti hapo.
Aha. Unaona hapo ya.
Isitoshe mimi Malindi na wafuasi wengi kushinda mwanamuziki yeyote hapa Malindi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mtu ajitokeze aseme.
Aha.
Wafuasi wale mashabiki.
Aha.
Yaani nisimamishwe mimi hapa stage yangu hapa, asimamishwe na mwingine hapa na mwingine pale. Nielewe vile nasema.
Nakupata eh.
Alafu mimi nianze kuimba nisimamishe watu wangu hapa mashabiki, na mwingine asimamishe mashabiki wake. Alafu waangaliwe wengi ni gani.
Badi Tora anapiga laini.
Hawa wa mashabiki wangu mimi ujue ndio wapigaji kura wa Malindi. Sasa mimi sina kura.
Aha.
Mimi mmoja sina kura.
Oh, wewe mmoja una kura, lakini
Mimi sina kura, lakini nina watu 2000 wana kura ambao ni masapoto wangu mimi.
ambao ni wafuasi wako. Aha.
Sasa leo wewe unaambia mimi sina kura nisiingie kwa hiyo competition.
Aha.
Mimi niende kwa show moja niseme jamaa wameninyima wale kuingia kwa sababu ya kitu fulani. Hao masapoti wangu utawapata?
Tusiende na hawezi.
Maria Salome, hiyo issue ikaeni chini muiangalie. Mimi sijawahi piga kura, lakini nafanya siasa na nina mashabiki wengi na masapota wengi. Kwa hivyo mimi sina muhimu sana kuingia kwa hiyo awadi, niwekeni kando, poa, mimi nafanya kazi zangu kama kawa.
Mhm. Mhm.
Sawa, lakini mujue mutapata hasara gani wakati mimi sito participate hapo ndani.
Yeah. Yeah. Kwa sababu wewe ni mmoja.
Unanielewa? Kwa sababu tayari mimi mashabiki zangu wengi, mbona hujatupa link ya kukuvoti nini na nini, bado hizo voting sijui nini.
Aha. Aha.
Mimi naambia tulieni, ikitoka lazima niwashtue.
Cha tuone. Yep, yep.
Sasa leo niende nitangaze kwenye show, mimi bana nilitolewa kando.
Siko kabisa. Jamaa ndo hivyo wanagoma pia.
Mheshimiwa Amina na kamiti yako ya kuorganize hiyo issue, angalieni hiyo. Siko peke yangu, kuna wasanii kadhaa wamelalamika kuhusu hilo. Kuna wasanii zao sijui ni wapi ni wapi, lakini wanakaa hapa Malindi.
Mhm.
Na hiyo ni kitu ya kubadilishwa. Sisi tulikuwa hatujawahi fanyiwa kitu kama hii na mheshimiwa yoyote.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa hatujawahi fanyiwa. Ona sasa hii mimi nifanyiwe, si ametufanyia kama hivi, mimi nipate na mwingine apate. Wafikiri utamuelewaje yule mheshimiwa?
Ni kweli.
Utamweka kwa rank gani?
Mhm. Mhm.
Ametutambua, lazima na sisi tumtambue.
Yeah, lazima tumtambue, lazima tu.
Hajawahi, angalia hakuna mtu mwingine ametoa hiyo ideas. Na kama itakuwa basi Mheshimiwa Amina utakuwa umefanya jambo la maana sana kwa wasanii.
Yeah. Yep.
Jambo kubwa sana kwa wasanii.
Mhm.
Kwa sababu haijawahi tokea. Na ikifanywa hii basi Mheshimiwa Amina uko juu. Na nakuomba ikiwezekana hii si ya Malindi ikipita hii ikifanyika, alafu afuatwe mbunge wa kule ule Owen Baya sijui.
Ehe. Owen Baya pia naye
Sawa, iorganize sasa wa Malindi na sijui yaitwa Malindi constituency na kule.
na ni Kilifi South nadhani. Kilifi South kule.
Sasa wasanii wa kule na wa huku washindanishwe sasa.
Ehe.
Iwe hiyo ni awadi sasa ya Kilifi.
Inapanda sasa, hiyo inapanda sasa.
Unanielewa? Basi mtakuwa mmetufanyia jambo la maana sana, kwa sababu nyinyi mmetusahau waheshimiwa, kusema ukweli.
Nakupata. Mhm.
Si wasanii kwanza, wacha nisiongee mengi nikaharibu, lakini ni hivyo.
Poa.
Mimi ujumbe wangu ulikuwa ni Maria Salome. Fikirieni hiyo design alafu mtakuja kuniambia.
Mhm.
Angalieni tu kama nazungumza usawa, mfanyie kazi. Mkiona ni tarantinta zangu nyingi, niachieni mwenyewe. Poa, barida.
Kama ni Tarantinta sawa, kama ni kweli wafanye kazi.
Au niachie wenyewe. Kama ni kweli wafanyie kazi. Yap.
Of course ni jambo ambalo
Laweza ongelelewa yani.
laweza ongelelewa. Nadhani pia ni mashabiki pia wanaweza toa maoni kwamba umesema ni kama unataka kushiriki katika haya mashindano ni uwe mpiga kura wa Malindi.
Sure. Mpiga kura wa Malindi.
Nadhani ni kitu ambacho labda kuna baadhi ya wasanii itawalimit, itawaondoa kama vile Badi imesema kwamba yeye apigi kura, na kuna wengine pia nadhani kuna wengi ambao labda hawana nafasi pia ama hawana zile kadi za huku Malindi, lakini wako huku.
Mimi sijawahi piga kura za huku Malindi, sure.
Yeah.
Wako kadhaa nimewasikia mimi. Si wajua tuna magrupu sisi.
Wako huku. Mhm. Yeah, wako huku na hawana ile kura, lakini pia wako huku na wanafanya pia muziki. Ni wazo na pia ni ombi.
Ni wazo hiyo, ni maoni yani, sio ati kuwa ni lazima ama nimedemand, Ni wazo tu.
Si lazima. Ni wazo ama ombi la Badi kuwa kwake na pia kwa wasanii wale wengine kwamba pia ikiwezekana ikaweza kubadilika pia, nadhani itakuwa better. Kwa sababu kama
Waone vile itakuwa yani, watafanya yani iwe hakuna hizo vigezo yani.
Nadhani itakuwa bora zaidi.
Yep.
Sawa Badi amesema ni mkali sana na Badi uko vizuri Badi, sisi hatukupaki mafuta. Badi wewe unajua unapiga sherehe, unapiga harusi, unafanya events nyingi sana ambavyo tumeona.
Shukran sana.
Mpaka Tanzania nimeona bro unachezwa. Nimeona wasi wengine kuna siku nimeona video fulani jamaa wa Saudi Arabia wanacheza video zako, wanacheza nyimbo zako,
Kabisa. Mi bendi zote za Tanzania lazima waimbe Nampenda kwa Ishara kwa show zao.
unaona.
Hapa Tanga kuna bendi tatu, nyimbo zangu zote wanazicheza. Sasa mimi nikipata show Tanga naenda peke yangu.
Unaona wanachukua wao wanapiga.
Napigiwa na wale kule.
Aha.
Nyimbo zote zangu wanazicheza.
Mhm. Kuna watu wengi yani Malindi mziki huu. Kuna watu wana mziki wanafanya mziki.
Angalia, angalia, wacha nikwambie, mziki wangu mimi na hao na mziki mwingine haufanani.
Wewe unaonaje mziki hasa? Mhm.
Mi waweza nifananisha na nani kwa nikwambie kama Bavyombo vile.
Mhm. Bavyombo.
Kwa sababu Bavyombo anapiga live band kama mimi.
Aha, live.
Lakini hawa wengine wanawataja, hawa ni watu kupiga playback track.
Mhm.
Sasa hatuwezi fanana. Unanielewa?
Kwa hivyo msanii wa live na wa kurekodi.
Na tofauti.
Mhm.
Angalia ukicheza na playback, yani wewe umeenda kwa show, una perform, DJ ndo anakuchezea mziki nyuma. Wakati atakana uimbe wewe uambie watu mikono juu. Mikono chorus ya imba, wewe sema mikono juu.
Eh.
Wakati mimi wewe utaenda kuperform hapo pengine 1 hour.
Mhm.
Ushamaliza kila kitu. Sio? Mimi naanza ngoma saa 4 mpaka saa 10.
Wapiga tu.
Non stop. Bandika bandua, bandika bandua. Unachezesha watu masaa mangapi? Saa 4 mpaka saa 10 alfajiri. Alafu watakuja kunifananisha mimi na mtu wa kucheza playback. Haiwezi. Sasa wako wanamuziki Malindi na wafagilia pia mimi yani.
Mhm.
Hao hao ambao wao wataja, mimi nawafagilia poa sana mabeste zangu.
Mhm. Mhm.
Lakini kimimi mwenyewe siwezi jilinganisha na wao.
Hamwezi ingia kwa kikapu. Hata itakuwa sio heshima.
Hatuwezi kwa sababu ni tofauti.
Itakuwa hata sio heshima kabisa.
Ni tofauti.
Mhm.
Mimi nawa respect sana, nawatambua.
Mhm.
Lakini pia nawaomba wao wanitambue mimi. Kwa kuwa hatufanani.
Kwamba Mhm.
Mimi ule mtu naweza simama naye kuzungumza ni Bavyombo.
Mhm.
Bavyombo apiga saxophone, apiga kinanda, apiga drums, apiga tumba. Sawa. Same same mimi. Ukinipa drums napiga, napiga tumba, napiga kinanda, naimba, naweza shika bass guitar.
Mhm. Mhm.
Sawa. Sasa mwimbaji wa playback utampa gitaa shika piga?
Hawezi.
Hawezi.
Yaani ametachanganyikiwa.
Hata key yake hajui. Yaani akisha rekodi pale studio yeye anasikiza muziki kwa nini?
Kali kali.
Hiyo nyimbo yako umeimba na key gani hajui. Producer ndio ajua ile kwa sababu ya auto tune. Atafuta auto tune, atatafuta ni A sharp.
Yep. Mhm.
Lakini wewe mwimbaji hujui.
Na hawa wasanii ambao wa hichi kizazi labda wanakupa heshima inayostahili, unadhani wanakupa heshima inayostahili?
Wanani respect sana.
Mhm.
Si semi urongo, wananitambua yani.
Mhm.
Mimi nafika mahali hivi nasema hapa sijulikani hapa.
Mhm.
Lakini mmoja tu anione hivi, basi wote watanijua.
Mhm. Wanatulia.
Wanani respect, nashukuru sana kwa hilo.
Mhm.
Kwa sababu mimi pia na respect. Mimi vile nilivyokuambia sina dharau kwa mtu.
Yep.
Sasa wewe hata kama waimba nini, wewe kwanza ukija kwa show yangu hata kama wafanya kazi gani lazima utafika pale stage.
Mhm. Mhm.
Unless sijakuona.
Mhm.
Ati nijue wewe ni mwimbaji uko pale ama ni mpigaji fulani uko pale, utakuja ushike chombo.
Mimi nataka kujua kuimba kama wewe bwana.
Bila shaka anytime bro.
Mazoezi huwa unafanyaje mazoezi?
Mazoezi tunafanya kwa wiki siku 2 ama 3.
Mhm.
Inategemea na ile wiki kama tuna kazi ngapi.
Okay.
Yeah.
So kwa hivyo
Tuesday na Wednesday sana.
Mhm. Zoezi proper.
Yeah.
Sauti fresh unatengeza nini na nini?
We nakwambia kila kitu ni kuamua tu. Hizo vitu vingine vinakuja automatic.
Tabidi nimejifunza ni join band yako.
Haina noma, karibu.
Sasa umesema lakini unafunza pia watu labda mtu akitaka labda pia kujifunza pia kufanya mziki pia.
Ndio nakwambia nina wanafunzi, hao wanafunzi niliwafunza.
Okay. Mhm.
Ndio wakawa sasa wanaweza.
Mhm.
Unanielewa? Kama saizi kuna dogo fulani ameni approach, yeye ataka kuja kuimba lakini aimbe hizi nyimbo za kizazi kipya za Kitanzania, kina Mbosso, kina nani, kina nani.
Mhm.
Sasa mimi nikampatia idea, nikamwambia badala kuja na cover ama copyright, wewe njoo tukae chini nikupigishe zoezi uimbe nyimbo zako.
Mhm.
Sasa kama next week hivi tutaanza naye.
Kama za kibongo bongo hivi aimbe lakini ni zake.
Lakini zake.
Ni zake.
Asiimbe nyimbo ya mtu. Hizo hizo ambazo yeye azitaka lakini aimbe zake.
Kwa hivyo unaandikia pia watu bado.
Naweza kumtengezea beat, naweza mtengezea instrument, nimwandikie verse aimbe.
Vizuri.
Unaandika mashairi sana.
Unaandika mashairi sana. Mhm.
Mimi hata sasa hii naweza kukuandikia mashairi, unaambia tu nataka niandikie mashairi ya kitu fulani.
Mhm.
Nakuandikia tu chap chap papa.
Itabidi uniandikie mashairi kunihusu kidogo.
Na wewe niambie kitu gani unataka nikuandikie ni
Mi nataka ya mapenzi.
ya mapenzi kuhusu nini?
Nataka mapenzi, Esther mapenzi.
Kuhusu nini mapenzi, wampenda ama umpendi?
Eh.
Unajua mapenzi.
Ni wide
Ampenda ama
sana.
Oh, yani wampenda sana?
ampenda sana.
Ah, haina noma, nitakuandikia.
Kwa hivyo anaitwa Esther.
Esther.
Atakupa jina la mpenzi wake ama si lazima?
Ah, si yeye muhimu lake.
Ah, sawa, tutaona basi tuone itakuwaje, amwimbie. Sawa Badi, asante sana by the way kwa kuja studio. Of course tumetamani sana kupiga story mbili na tatu. Unajua tujapiga zaidi. Una historia kubwa sana. Hata hiyo mambo ya Nairobi miaka 17 tumerukaruka vitu vingi sana.
Ah, tumekatakata vingi.
Na mambo mengi sana ambayo umefanya. Kwa hafla umesema unaalikwa hafla zozote, unaingia unapiga sherehe.
Ah, kabisa. Kanisani tu ndo siingi kwa sababu mimi Muislamu, lakini kokote kwingine mimi twende.
Oh, huko ndo okay. Lakini okay, kwa hivyo harusi za Kikristo hawendi, lakini kwa reception waenda, waenda wanapiga mziki wako kule.
Ah, reception. Ah. Wajua kwa nini nimekwambia kanisani siendi? Ona sisi Waislamu hususan mimi mahali nimetoka, kuna vitu vingine tukifanya ushamaliza hii dunia. Ona mimi kuperform kwa club, kuna watu wabonga sana, wabonga yani wanaambia mimi sifai kuperform kule, lakini sasa kwa nini sifai na ni show, unanielewa?
Ovyo sana. Aha. Ni kazi tu kama ile nyingine, ni kazi kama ile nyingine pia.
Ah, sasa tukisema tuende hivyo, siona amevuka mipaka mpaka sasa. Na sisi bado tuko kwa society, unanielewa?
Ndio hivyo hivyo.
Na hii society ndo tunaitaka kufanya mambo yetu fulani. Ah.
Okay, na swali?
Amesema kuwa hajawahi piga kura. Kwa nini?
By the way, kwani hujaipiga kura?
Ah, wajua sina sababu ya msingi, lakini naona ni kama kwa mfano ati nirauke nende nikapige line nampigia mtu kura, wakati mimi nikishapiga kura basi miaka 4 usitomuona tena, na itakuwa ni hivi yani.
Ya naenda.
Okay, aisha nishamfanyia kampeni hizo siasa nini na nini, nimepata changu poa fresh, lakini yani sina morali ya kupiga kura kusema ukweli.
Yeah.
Sina sababu muhimu, lakini hivyo tu yani nilijishtukia ile kupuza tu ya nini ya sipigi kura hivyo yani.
Saizi siasa umeona kuna siasa zimechacha saizi sana.
Siasa basi huko hata bado hazijaanza huko kwetu huko. Siasa zimepamba moto mbaya sana.
Okay.
Sasa hivi tutaanza kupelekwa mbio.
Mabookings kibao. Badi bookings, badi.
Sasa mimi nawapata naambia angalia, nataka nikutengezee nyimbo niende studio, kwa sababu nipati niende kule kila siku, lakini ukiwa nimekuwekea nyimbo kwa flash ama kwa simu, kila ukifanya meeting unacheza.
Icheze. Lazima utajaza. Badi falme.
Unanielewa? Hivyo sasa.
Okay bana Badi. Thanks sana bana kwa kuja. Shukrani sana kwa kuja by the way kwa studio bana. Wewe ni baraka kubwa sana kukuona hapa.
Mimi pia nimefurahi kwa kuja.
Inspiration kubwa sana. Nimekuwa natamani sana angalau nipige story na Badi. Hata kama ni dakika chache.
Niite tena na tena nitakuja, hata usikonde.
Nitakuita Badi kwa sababu mimi nadhani tutakuita sana hapa, itakuwa ni kama nyumbani sasa. Uje tupige story nini na nini.
Inshallah.
Kama una jambo pia njoo tupige live.
Kabisa.
Lakini hatuwezi toka kwa sababu pia mashabiki pia watakasirika. Kama vile huwa unatoka unamalizia show anakuambia basi moja kama basi si moja. Tupe moja basi. Sijui tupe moja.
Gani?
Hiyo yanakupenda kwa ishara ama gani?
Atupe mbili.
Hata kama mbili.
Mbili. Sawa.
Nakupenda kwa ishara kidogo, unaweza tupa kidogo, alafu pia unaweza tupa nyingine ambayo unadhani unaipenda pia wewe.
Haina shida.
Tafadhali kidogo hata sisi moja akitoka kwenye show.
Sure. Tayari si lazizi lazizi he hae, hali yangu haijua, meniacha kitandani hae, na homa naugua, nilikosa karatasi he hae, kukuandikia barua. Mola tanipa subira hae, nisije kufedheheka, nampenda kwa ishara hae, naogopa kutamka. Haya, ingine ni hii. Imenipa kufikiri, sijui cha kulaumu, chai imezidi sukari, lakini bado sitamu. Maji ni gilasi mbili, majani siyo ubishi, sukari ni kilo 2, walakini haitoshi. Ajuaye kiakili, anijibu si uzushi.
Imenipa kufikiri, sijui cha kulaumu, chai imezidi sukari, lakini bado si tamu. Badi Tora hapa.
I see. Ah, nice, amazing sana. Hata nipige close up. Tukutafuta vipi Badi?
Do mimi mitandao yote ya kijamii ni Badi Tora.
Badi Tora.
Popote ukiingia Badi Tora utaniona huyo hapo nimekukujia.
Au sio?
Yeah.
Asante sana bana. Thank you so much for coming. Next time pia uje, tukikualika hivyo hivyo ulitupatia, ulikubali mwaliko bila hata pingamizi.
Mi pia nimeshukuru sana. Haina shida, mi hata usiwe na wasiwasi kwangu mimi.
Asante sana pia.
Wewe time yoyote nishtue, kama niko free nitakwambia. Na kama siko free pia nitakuelezea, tupange siku nyingine.
Asante sana. Of course, yeah.
Poa.
Nafurahi sana pia kwa kuja kwako. Wewe ni inspiration sana kwangu na kwa vijana wengi, lakini kando na vijana wengi kwangu, wewe ni inspiration sana kubwa kwangu.
Haina noma mwanangu. Nimeshukuru sana.
Kwa hiyo nafurahi sana.
Poa brother.
Nimefurahi sana kukuona. Ilikuwa ndoto pia, ni ndoto, unajua ni ndoto yangu, imekuwa ni ndoto yangu moja hapa, ndoto yangu pia kukaa na wewe, kufanya mahojiano na wewe.
Safi sana. Sure.
Kwa hiyo nahisi pia nimepata kitu, nimepata baraka, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nimesoma kutoka kwako, kama kuishi na watu vizuri.
Haina noma. Sawa sawa.
Hiyo moja, kuishi na watu vizuri.
Muhimu sana.
Sote ni binadamu, unaona?
Sure.
So thank you so much ama kwa wote ambao wametune kuhakikisha kwamba tuna follow ama tuna watch hii show ya nimepiga story na Badi Tora kuhusiana na muziki, biashara na safari yake kiasi tu, na ametuelezea. Of course sio rahisi. Sio rahisi kama unavyoona, na lakini kwa sasa hivi unaona alivumilia sana vitu vingi, alipitia vitu vingi, lakini mwisho wa siku sasa hizi tunaona ni mtu mkubwa sana ama ni mtu wa maana sana kwenye jamii, kwenye community yetu, na tunafurahi, tunazidi kufurahi. Tuone inakuwaje kwa harusi yako, kwa harusi yangu mtamuona, tutamuona pia kwa harusi yenu pia, tumwalikeni alafu tuone inakuwaje. Hii ni Fresh Podcast. Mimi kama kawaida naitwa Shaban Francis, alafu aliye nyuma ya kamera anaitwa Esther Nyambu. Hakikisha kwamba unatufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Fresh Podcast. Kumbuka hapa ni sehemu ambayo tunakuletea biashara, muziki, tamaduni, elimu, burudani yoyote ambayo unataka kujua, pia chochote ambacho lazima wewe kama jamii kinakufikia ama unatakiwa kukufikia. Hii ni episode nyingine na kutakia wakati mwingine mzuri sana. Asante.